Ni msiba mzito, ni maneno aliyoyatumia Askofu wa Dayosisi ya Karagwe wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dr. Benson Bagonza kuelezea namna alivyoguswa na msiba wa Askofu wa Dayosisi ya Pare KKKT Elinaza Sendoro. Ajali iliyochukua uhai wa Askofu Sendoro ambaye ndiyo askofu wa kwanza wa Dayosisi ya Mwanga akihudumu kwa miaka 8 hadi umauti ulipomkuta, ilitokea Septemba 9, 2024 saa 1:30 katika eneo la Kisangiro wilayani Mwanga. Askofu Sendoro ndiye askofu wa kwanza wa Dayosisi ya Mwanga aliyeingizwa kazini Novemba 6, 2016 baada ya kuzaliwa kwa dayosisi hiyo iliyotokana na kugawanywa kwa dayosisi mama ya Are baada ya mgogoro wa miaka 18. Kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro Simon Maigwa aliambia Mwananchi kuwa ajali hiyo ilitokea baada ya gari aina ya Toyota Prado aliyokuwa akiendesha kutokea njia panda ya Himo kugongana na lori aina ya Scania lililokuwa likitokea jijini Tanga. Kwa mujibu wa kamanda huyo, chanzo cha ajali hiyo bado kinachunguzwa, lakini uchunguzi wa awali unaonyesha kuwa marehemu alikuwa anajaribu kuyapita magari yaliyokuwa mbele yake, ndipo alipogongana uso kwa uso na lori hilo. Mmoja wa watu waliofika eneo la ajali muda mfupi ni muumini wa KKKT Dayosisi ya Kaskazini Basil Lema, aliyesema ajali hiyo ilikuwa mbaya na gari la askofu liliharibika vibaya na alishuhudia mtoto wake akitoka salama. Tunamnukuu: "Nilifika pale saa 1 baada ya ajali na nimekuta mwili wa baba askofu umeshaondolewa na kupeleka hospitali ya KCMC. Kwa namna ajali ilivyo, kwa kweli ni mbaya, ila mtoto wake wa kiume nilimuona akitoka salama." Mwisho wa kumnukuu. Alichokisema Askofu Bagonza. Askofu Bagonza alisema baada ya Askofu Sendoro alipopata wito wa kuwa askofu wa dayosisi mpya ya Mwanga iliyozaliwa 2016, alimtafuta na kumwomba ushauri, ambapo alimwambia aupokee kwa kuwa ni wito wa Mungu. "Ni msiba mzito sana kwangu, hata sijui nisemeje. Unajua, baada ya kuwekwa wakfu ile Novemba 16, Baba Askofu Sendoro aliniandikia barua akiniomba niwe mentor, yani mshauri wake. Tumekuwa na ushirikiano mkubwa sana, alieleza. Askofu Bagonza amesema mbali na ombi hilo, lakini alimuomba waanzishe ushirikiano kati ya Dayosisi ya Mwanga na Karagwe, lakini yeye Bagonza akamshauri waongeze na ya tatu ambayo ni Dayosisi ya Pare ya KKKT. Mchungaji wa usharika wa Mruma katika dayosisi hiyo ambaye kwa sasa yuko mapumzikoni kwa matibabu, Richard Muze, alisema amepokea kwa mshtuko msiba huo na awali yeye binafsi aliona kama ni taarifa za kuzusha. "Sasa kadri muda ulivyozidi kuwa unaenda, nikaenda kupokea simu kutoka kwa wachungaji wenzangu na waumini, baadhi wakiniuliza kama ninafahamu na wengine wakinieleza ajali hiyo. Kwa kweli ni askofu alikuwa na maono, alisema.